Tunapiga kura. Umesema vizuri dada, wala hujakosea. Kesho sisi tunachukua kwenye kituo cha serikali. Sisi shughuli yetu inaisha leo tarehe 16, tarehe 26 wao kesho watajua wenyewe. Sababu sisi kesho tuna kazi moja, tukiamka tunapiga kura kwenye kituo cha serikali za mitaa. Sisi Yanga Afrika tuna kikosi bora. Na ndio maana Simba juzi kuondoka Gamondi wanafurahi. Mechi nne hakupata sare hata mechi moja.
Ndio.
Lazima wafurahi. Sababu kocha tano wamepigwa 2-1, wamepigwa 5-1. Tena hiyo 5-1 yenyewe papatu papatu walikuwa wanakula 8 siku ile. Bahati yao wamekula 5. Mimi nakwambia. Hawana uwezo kufunga sisi Simba. Simba kola anaifunga Yanga, unajua Simba ametengeneza mipango mingi sana. Juzi amecheza mchezo mmoja lakini Mwenyezi Mungu akawalani. Saa 7 mchana, saa 8 ya mchana mtu anatua airport. Na akaambia mimi nacheza vile vile, nimetoka kucheza na anacheza tena. Wamechukua chuma kimoja.
Pengine umemsikia Ibenge alivyosema.
Nimemsikia Ibenge. Ibenge ni kocha na mheshimiwa, kocha mzuri, ni kocha bora. Unaona bwana, ni kocha ambaye ana falsafa nzuri ya mpira, lakini naamini dakika 90 za kikosi chetu bora kitaamua matokeo. Wala hakuna shida. Na Yanga tuna kikosi bora.
Pengine leo kuna surprise yote unategemea humo ndani ya uwanja.
Surprise itakuwepo kwa sababu leo hatujui kwanza, hata jana kapteni aliongea kwa mujibu wa maelezo yake. Kwanza kwa sema tunabadilika kila kitu. Mwalimu mpya na hata uchezaji, si uchezaji ule wa Gamondi, tunacheza mchezo mpya na mwalimu wetu mpya. Tulikuwa naye ndani ya wiki mbili wako naye anasema tushaelewa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana leo tukapata surprise kubwa sana. Inawezekana leo Aucho usimuone ukamwona Mkude ukasema bora alivyocheza Mkude kuliko Aucho. Yaani ndio Yanga ilivyo. Yaani anacheza huyu kuliko yule. Uliona hapa na Mamelodi Sundowns tulimkosa Aucho, tulimkosa Pacome. Hapa hakupata goli offside, tumeenda kwao ametudhulumu goli. Au umejisaulisha?
Pengine kumkosa Khalid Aucho kwa namna moja au nyingine haiwezi kuathiri.
Inaweza ikaathiri lakini haiathiri sana kwa sababu Yanga ni kikosi kipana. Na ndio maana tafsiri ya mpira. Yaani una wachezaji wengi ndani ya timu. Yaani akiwa huyu hayupo maana yake anakaa huyu, mwendo ni ule ule. Wala hakuna shida.
Alikisasi haka leo kisasi kitalipwa hapa.
Yaani leo tutawakumbusha kama tulivyofanya Nigeria. Tuliwapiga mbili kwao, wakaja wakachukua tena chuma mbili hapa. Kwa hiyo na leo Ibenge wanakula chuma tatu hapa, tena kula chuma kwao. Kama kwa nyumbani kwao wanachezea nani huko wapi si? Libya. Anakula chuma tatu hapa, anakula chuma tatu Libya. Kama vile Mazembe mwaka jana.
Kwa hiyo ule msemo wa Bakari Nondo Mwamnyeto akicheza anakula tano.
Wala hatuna shida. Anaweza kala hata tano hapo. Yaani sisi tupiga Simba na anaweza kala hizo hizo.
Pengine lai kwa mashabiki wa Yanga. Lai kwa mashabiki
Kwa mashabiki wa Yanga huu ni mpira. Si umeelewa mpira na hujachezwa, lakini naamini 100% tunapata matokeo. Twende kwa wingi tuishangilie timu na tuwaamini wachezaji wetu. Sisi tunaingia hapo ndani mchezaji fulani akikosea pasi, wewe tena mpaka kwa mkeo unamkosoa huyo tu. Yaani wale ni wachezaji wetu, ndio maana wale wachezaji sisi kazi yetu mashabiki. Sisi kazi yetu mbili tukushangilia na kukosoa. Hatuna kazi nyingine yote. Mimi sasa kuniambia Yanga iko wapi sijui. Na sitaki nijue iko wapi. Lakini najua itakuja hapa. Si nimekuja uwanjani. Yaani hiyo kazi ya kiongozi. Mchezaji anapata mshahara mimi sitaki kujua. Tarehe ngapi anapata nitakuongopea tu mshahara Pacome milioni 10 nitakuongopea. Lakini mimi sijui Pacome yuko shilingi ngapi. Mimi nataka matokeo tu hapo uwanjani. Na kiongozi wangu akinitengenezea mfumo mimi nakwenda na ule mfumo.
Pengine mpinzani wako anacheza kesho dhidi ya Bravos.
Simba. Mimi Simba naombea dua baya. Mimi Simba hata kucheza na kuku mimi nashangilia kuku. Wanajua kabisa mimi Simba hata kucheza na kuku. Mimi nashangilia kuku.
Umesikia?
Yangu ya kuku Simba timu yao iko huko.
Umesikia anashangilia kuku.
Yaani mzee mwenyewe anaongea anatetemeka kabisa, anahitaji Simba anatetemeka.
Natetemeka. Natetemeka nini?
Yaani leo Yanga akijitahidi sana kala 3-0.
Natetemeka nini kuongelea Simba? Mimi natetemeka nini brother? Mimi najiamini na kikosi bora.
Hamna supu.
Umeelewa?
Hamna nini umesikia?
Hamna supu, kuna mpira.
Supu sana mpira wewe vipi? Supu inaliwa baada ya mpira kuisha. Umepigwa 5-1 tumekwenda kula supu asubuhi Jangwani. Umekuja umekula chuma kimoja tumekwenda kula supu Jangwani. Supu hapa inaliwa supu na kucha kuchinjwa. Yaani maana yake baada ya furaha wewe unachinjwa. Ukichinjwa watu asubuhi ndio wanakula supu. Sasa unakuwaje supu bila kumchinja? Ibenge anakufa leo, kesho tunaenda Jangwani kula supu. Na wewe karibu, na ndio maana tukaenda kwenye supu hawa watu wa kwanza akija jezi zao sisi tunawapisha.
Umesikia?
Tunawapisha. Au mnakataa hujai kuja kula supu Jangwani. Yaani tunawapisha wao ndio wanakuwa mbele si nyuma.
Yaani mzee mwenyewe
Kwa masiara. Siku hajai kula supu Jangwani. Supu zote tunazokula akija mtu wa Simba na jezi yake. Yaani tuambie wewe njoo kae mbele hapa. Hujawahi kuja?
Bwana anafurahia ushindi wenu.
Ushawahi kuja kula supu?
Hamna mshabiki wa Simba shai kwenda kunywa supu Jangwani. Hamna.
Wapo.
Hamna.
Wewe sio shabiki wa Simba. Sisi tuna watu wa Simba kindaki ndaki wanakunywa supu. Hamna maana yake nini huyu jamaa vipi?
Kumbe anafurahia ushindi wenu.
Kama mpira sio wa Simba huyu vipi huyu? Watu wa supu, watu wa Simba kibao shakula supu Jangwani. Wengi tu washakula supu Jangwani. Kesho aje kula supu mwendazimu. Aje kula supu.
Oh, kumbe mnaombea dua ili kesho muende mkale supu.
Nani?
Mnaombea dua ashinde ili kesho muende mkale supu.
Yanga lolote liwakute. Mimi naombea mabaya, lolote liwakute. Wafungwe 5, wafungwe 3, ila lolote liwakute.
Hakuna supu uwanjani pale, kuna mpira.
Kwa hiyo hutaki supu kesho?
Supu ya nini? Mimi mwenyewe supu nikitaka na kunywa ya kwangu mimi. Supu na nakotegemea. Supu hajulikani mnyama gani wanaenda tu, akiambiwa supu wanaenda. Au juu kachichwa nani, kachichwa nini, wenyewe wanaenda tu. Ndio maana msemaji wetu Ahmed Ally anasema supu ya kibudu.
Shadrack Kiboka.
Supu ya sasa ndugu yangu naambia kuna supu. Huwezi kujua hata supu ya nini. Wewe unaenda tu supu na chapati.
Jonas Mkude pale namba 6.
Okay, shukrani.
Bwana,